Jambo jambo, wana na binti za Mungu, na wasalimu tena kwa pendo la Bwana wetu Yesu Kristo. Matumaini yangu nyote ni wazima wa afya, na leo tumepata fursa tena ya kuja mbele zenu ili tuongelee neno la Mungu. Na neno hili la leo ni neno ambalo tumeamua kuliwekea title au temi inasema kwamba na hili ulichunguze kwa umakini. Na hili ulichunguze kwa makini. Kwa hiyo katika hili au haya ambayo tutayaongea, ikiwa unayafanya, uyachunguze sana kwa umakini. Na hivyo nitakuomba uwe msikilivu na upate kuelewa nini kwa sababu au sababu ya sisi kuongelea haya. Hivyo kabla hatujaongea yote yaliyomo na yale ambayo yamesababisha sisi kuwa mahali hapa au kuleta ujumbe huu, ngoja na tualike uwepo wa Bwana. Mtakatifu Yesu, tunakushukuru maana tumepata kibali tena. Bariki neno lako, nina imani utatusaidia kuyasikia yale uliyotaka sisi kuyaelewa. Tunaomba yote katika jina la Yesu Kristo, ndiyo Bwana na mwombezi wetu. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa kuanza, nataka nijulishe kwanza. Unajua katika haya mambo inafika kipindi watu wanauliza hivi inakuwaje? Kwa sababu kama bango linavyosema ni mambo yanahusu LLCC, life insurance, ni mambo mengi, lakini japokuwa hayo mawili yanaonekana pia yani niseme kwa jumla ni ujasiriamali au kutafuta fedha. Ni jambo ambalo si dhambi, kutafuta pesa si dhambi, na haiwezi, yani mtu akiwa tajiri sio dhambi, kuwa tajiri sio dhambi, kutafuta fedha sio dhambi, lakini hili pia inabidi ulichunguze kwa umakini sana. Na hivyo watu wanauliza hivi, nayo hii kukua kwenye life insurance au kujiunga au kuwa kwenye LLCC, kuuza nguo online, inamaanisha hii watu wanarangua nguo kutoka Afrika wanauza. Je, ni dhambi? Kwa hiyo tuseme tu kwa jumla si dhambi, lakini chunguza. Na kama si dhambi, kwani tunaongea? Kwanza, kitu cha kwanza ujue dhambi ni nini. Ngoja nikusomee hapa kwenye kitabu cha Isaya, sura hii ni ya 59 na aya yake ya kwanza na ya pili. Biblia inasema hivi kwa Kiswahili cha Habari Njema, Isaya 59:1-2 inasema, msifikiri mkono wa Mungu ni mfupi hata asiweze kuwaokoeni, au masikio yake yamezibika hata asiweze kuwasikieni. 2. Dhambi zenu ndizo zimewatenga na Mungu wenu, dhambi zenu zimemfanya ajifiche mbali nanyi hata asiweze kuwasikieni. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anaonyesha wazi kwamba ni dhambi tu ndiyo inayomfanya mtu kuwa mbali na Mungu. Kwa hiyo chochote kinachokufanya wewe uwe mbali na Mungu wako ni dhambi. Kilichokusababisha uwe mbali na maombi ni dhambi, uwe mbali na kusoma neno ni dhambi, uwe mbali na kuhubiri ni dhambi, uwe mbali na ibada ni dhambi. Yaani chochote kinachokutenga mbali na Mungu ni dhambi. Dhambi tu ndiyo inayotutenga na Mungu. Na Biblia iko wazi kwamba maombi ya mwenye dhambi ni kelele. Kwa hiyo sio eti Mungu yuko mbali na mimi, sio eti Mungu yuko mbali na wewe, lakini dhambi ya kwangu na ya kwako ndiyo zinazotutenga na Mungu. Kwa hiyo kile chochote ambacho kinakufanya wewe kukutoa kwenye uwepo wa Mungu kinaitwa dhambi. Haleluya. Kwa hiyo kila chochote ambacho katika hicho kinakunyima muda na Mungu, kinakutoa uweponi mwa Bwana, kinakutoa katika utaratibu wa Mungu, hicho kitu ni dhambi. Maana isingekuwa dhambi, isingekutoa katika uwepo wa Mungu, isingekutoa katika mazingira ya uungu, isingekutoa katika ile hali ya kimungu ndani yako. Haleluya. Sawa sawa, wana wa Mungu. Kwa hiyo haya ni maandiko. Katika hayo ndio ujue sasa kwa nini tumesema hili nalo lichunguze kwa makini. Tumelisema kwa sababu limetoa wengi katika uwepo wa Mungu.
Bwana asifiwe sana. Ngoja tuende katika kitabu cha Methali hapa, tuangalie jambo fulani kwenye kitabu cha Methali. Bwana asifiwe sana, ambalo ni kitabu kiko kwenye bango. Methali 14 na aya yake ya pili, Kiswahili cha ya 12, aya ya 12, Kiswahili cha Habari Njema inasema, njia unayodhani kuwa ni sawa, mwishoni yaweza kukuongoza kwenye kifo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huenda Biblia yako inasema ipo njia ionekanayo kuwa safi mbele za mtu, lakini mwishowe ikawa njia ya mauti. Inaongelea hivyo huenda Kiswahili chako kwenye hii 14, 12 Methali. Kwa hiyo watu wengi wamejiingiza kwenye LSC, watu wengi wamejiingiza kwenye life insurance, watu wengi wamejiingiza kwenye kuuza nguo, lakini hivi vitu vimewatoa kwenye uwepo wa Mungu. Wanadhani hii njia iko sawa, lakini kumbe ni njia ya mauti. Kumbuka ndugu yangu, shetani hakuwahi mwambia mwanadamu kwamba ukila tunda utakufa. Hapana, alimwambia ukila tunda hautakufa, akamwonyesha mazuri mazuri, kumbe ndani yake kuna ubaya ambao yeye alikuwa na utamani mwanadamu aupate. Shetani aweza akakwambia life insurance itakutoa uweponi mwa Bwana. Shetani aweza akakwambia LSC itakutoa kwenye uwepo wa Bwana. Shetani aweza akakwambia biashara hivi na mwendo wa biashara unaopeleka utakutoa kwenye uwepo wa Bwana. Hapana. Ipo njia hii unayodhani kwako kuwa ni safi, kumbe ni njia inayokupeleka mautini. Lakini utauliza, huyu jamaa anaongea nini? Hivi yeye hafanyi kazi? Hivi yeye hatafuti pesa au ana wivu? Ndugu yangu, ngoja nikwambie kitu fulani. Kuna mdada mmoja alikuwa na ubiri TikTok. Alikuwa na ubiri, yani video zake nyingi za zamani kama unamjua, anafanya biashara ya nguo. Alikuwa na ubiri sana. Lakini alipokuwa biashara vya nguo vilipoongezeka, sasa hivi akiingia anaweza akafanya na madakika hata 30 yuko TikTok live, lakini anachokihubiri ni nguo. Jamani, nguo ya mpya hii ya watoto wanawake, ya watoto wanaume, yani amekuwa kama tupatupa. Na hii sio dhambi, lakini amekuwa anaweza akafanya leo, akafanya kesho, akafanya kesho kutwa. Status zake zimejaa nguo ambazo zilikuwa zinajaa mahubiri, zilikuwa zinajaa watu kuwavuta watu kukuja kwa Yesu, lakini sasa hivi anahubiri watu kuwavuta waende kununua nguo. Na huyu mtu akajiingiza tena LSC. Kwa hiyo ana vitu vitatu katika mkupuo mmoja. Anahubiri watu waje kwa LSC ili apate pesa, anahubiri watu waje kununua nguo ili apate pesa. Na katika hivi vitu ndo zile siku 7 za wiki, unakuta siku 6 anafanya hali au mambo ya kumwingizia pesa, na ile siku moja ndiyo anahubiri tena kwa masaa madogo mambo ambayo ni ya Mungu. Lakini utaniambia, mbona Bwana amesema siku 6 fanya kazi? Amesema fanya kazi, hajakwambia wavute watu katika kazi. Maana Mungu amesema, Yesu akasema, wahubiri injili kila kwa mataifa yote, kwa kila aminie, kwa kila kiumbe. Atakayeamini na kuokoka na kubatizwa, huyo ataokolewa. Kwa hiyo huyu mtu au watu tumeitwa kuhubiri injili. Bwana asifiwe sana. Lakini hii njia wewe unaweza ukaona ni safi mbele zako, unadhani kwamba ni safi, lakini ngoja tusome pia kitabu cha Timotheo. Bwana asifiwe sana. Tukisoma waraka wa Timotheo wa kwanza, waraka wa Paulo kwa Timotheo wa kwanza ule mlango wa 6 na aya 10 inasema, kwa maana kupenda sana fedha ni chanzo cha uovu wote. Watu wengine wametamani sana kupata fedha hata wakatangatanga mbali na imani, na wameivunja mioyo yao kwa huzuni nyingi. Bwana asifiwe sana. Kupenda sana fedha ndiyo chanzo cha uovu. Amena. Kupenda sana fedha ndiyo chanzo cha uovu. Na watu wengine kwa sababu ya kupenda sana fedha wametangatanga mbali na imani. Imani ya binti huyu, alikuwa anahubiri watu, anafanya biashara lakini anahubiri watu waje kwa Yesu.
Nina ndugu zangu wanaishi Arizona, tuliishi nao. Hata wakitazama video hii wakiniona watajua kweli ninawasema wao. Na wao siwasemi kwa ubaya, kwa huzuni. Maana sasa hivi ukimwambia mtu jambo hata ni baya kwa uzuri inaonekana vibaya. Ukimwambia mtu acha dhambi, hii dhambi itakupeleka pabaya, wanaona vibaya. Bora mwambie mtu yani jambo hata ni baya umsifie, ndo wema, nao sio wema. Nina ndugu zangu wawili tuliishi nao, wameoana, lakini wote wawili ni jirani zangu. Kuna mmoja yule mwanaume mume wa binti mmoja, alikuwa kila mara tulicheza mpira kwa pamoja, lakini akabadilisha maisha yake katika Bwana. Alikuwa anaimba nyimbo za Injili, anaimba kwaya pale sekta ya pili ya Methodist pale kambini Nyarugusu. Na kila mara akipita nyumbani, kwa sababu pale nilipokuwa naishi ndiyo njia ya kwake alipokuwa anapitia kwenda kwenye mazoezi ya kumwimbia Bwana. Na kila wakati akipita pale alikuwa hakosi kunichokoza. Mimi nilikuwa naona ni machokozi kipindi hicho. Ndugu, twende kwa yani, achana na mpira. Hivi ni vitu vya dunia vitapita. Njoo tumtumikie Bwana, njoo tumwimbie Yesu. Kila kipindi, yani yeye anapita ananiacha mimi najiandaa kwenda kucheza mpira. Mimi naenda kwenye mazoezi ya mpira, mambo ya anasa. Yeye anaenda kumtumikia Bwana. Huyu mtu alikuwa ananihubiria Injili, kunivuta kwa Yesu kila wakati akipita. Na hata nilipomkatalia alikuwa anasema nakuombea, ipo siku tu utaokoka. Bwana asifiwe sana. Sasa mimi nimemfuata, nimeokoka. Yeye tena amebadilika, sasa hivi anawahubiria watu waende kwa life insurance. Ameacha kuambia watu waje kwa Yesu, sasa hivi anaambia watu waende kwa life insurance. Unajua shetani anafanya tu ujanja. Haleluya. Anakuambia unaingia, wanakuja wanakuambia unajua tu unaweza ukajiunga na utakuwa unaingiza pesa, unajiunga. Baadaye anakuambia ukihubiri mtu mmoja akajiunga nasi pesa itaongezeka. Unahubiri, mmoja anajiunga, unaona inaongezeka. Unasema ha, kumbe wawili itaongezeka, kumbe 10 itaongezeka. Mpaka unatoka kwenye uso wa Bwana unaanza kuhubiri watu waingie kwenye life insurance. Kwa sababu umependa sana fedha, unatangatanga mpaka kuiacha imani. Huyu ndugu yangu imani yake alikuwa anataka sisi sote marafiki zake tunaocheza mpira tuimbe kwaya na yeye. Alikuwa anataka sote tu wainjilisti wa nyimbo. Alikuwa anataka sote tuingie kanisani. Alikuwa anachukia sana ikifika Jumapili anaenda kanisani, si tunaenda kucheza mpira. Haleluya! Lakini leo haumii tena kuona vijana, bado sisi sote marafiki zake tuliocheza pamoja hatujaokoka. Lakini haumii tena kuona ndugu niliyokomaa nao bado wako dhambini. Sasa hivi anataka tena sote tumfuate kwenye life insurance. Anaanza kututafuta ili tujiunge naye kwenye life insurance, sio tena kwenye wokovu. Sasa niambieni enyi watu wasomi, mimi siongelee wa nje au Bwana atawahukumu, naongelea wa ndani ya kanisa, wanaofanya biashara ya nguo, wanaofanya biashara ya LSC, wanaofanya biashara ya life insurance. Niambieni enyi Wakristo, sasa hii ni injili gani? Yesu kasema hamtaweza kutumikia Bwana wawili. Lazima umpende huyu mkatai huyu. Hawezi tumikia Mungu na mali, haiwezekani kutumikia Mungu na ndiposa huyu mtu, yule binti nilikuwa namsema, anachukua mdogo yake anamvika nguo za ajabu. Huyu alikuwa wa kwanza kukemea nguo, mavazi sio kuwa ya kujistiri kwa wanawake wenzake. Lakini sasa hivi nguo za kubana ndizo, kwa sababu mabinti wengi wanazitaka zile zinazoonyesha nguo mpaka za ndani jinsi zinavyojichora. Ameona ndizo nguo zinazoingiza fedha, yani akizirangua zinatoka mapema. Ameamua kuwa naziuza hizo, anazirangua, anaziuzisha. Sasa atawezaje kuambia watu wajistiri na yeye ndiye anayeuza hizo nguo za kutokujistiri? Alafu amemchukua mdogo yake kumvika hizo nguo na kuwa na mposti. Na wengine wanakaa wanatupostia, wanatuambia njooni kwenye life insurance. Tunaona status zenu. Na wengine si ndo mtani block nisizione maana nimesema. Lakini ni kweli.
Watu wameshindwa kumhubiri Yesu, hawataki tena kuhubiri Yesu. Unawavuta watu waje kwenye life insurance. Ndugu yangu, wewe ulikuwa mwimbaji mzuri, ulikuwa mhubiri mzuri, ulikuwa vizuri katika huduma yako, lakini umekosea wapi? Kumbuka ulipoanguka ukatubu. Unaweza ukajua tu, mimi bado naendelea kuimba. Kuimba huko hakuna mafuta tena ndani yake. Mafuta ni Roho Mtakatifu. Ulikuwa ukiimba watu wanajisikia uwepo wa Bwana. Ulikuwa ukihubiri watu wanasikia uwepo wa Bwana. Sasa hivi haupo. Kumbuka wanawali 10, wamoja watano wa busara, wengine watano wapumbavu. Watano wenye busara walikuwa na taa zao pamoja na mafuta. Na mafuta ni uwepo wa Bwana, ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ndugu yangu, maadamu usiku haujafika, kelele bibi harusi yuaja, bibi harusi, bwana harusi aja, bwana, bado kelele na shangwe hazijapigwa. Nunua mafuta, tafuta uwepo wa Bwana, tafuta Roho Mtakatifu. Kila kinachokutenga karibu na Mungu ni dhambi. Ulikuwa mhubiri mzuri, ulikuwa na wavuta watu waje kwa Yesu, ulikuwa nawaambia watu waokoke. Sasa hivi unauza nguo zingine hizi zenu zinaacha mgongo wazi, mnaita sina upele sijui nyinyi mnajua. Unachukua kitenge kizuri unashonyesha nguo, nguo yenyewe ni kama nguo ya ndani, yani iko hapa hivi, alafu unakuja unasema sijui modeli mpya, unauza eti nguo za kuuzisha hizi, mabinti upendeze, pendeze ukauchi. Alafu unakaa na wewe dada, ulikuwa mwimbaji mzuri, ulikuwa mwombaji mzuri, unaanza vaa mpaka nguo kama na hizo. Ndugu yangu, ndugu yangu, unapoteza mafuta, unapoteza mafuta. Haya mambo mnayoyafanya kwa kutafuta fedha inawafanya mnatangatanga mpaka mnaiacha imani. Ipo njia ionekanayo kuwa safi, lakini mwishowe ni njia ya mauti. Je, kutafuta pesa ni dhambi? Si dhambi, lakini kwa njia hii mpaka kupenda fedha, china ya mabaya yote ni kupenda. Yani kinachowasumbua ni kupenda fedha. Unajua mtu ambaye anapenda fedha huwa hatosheki, haridhiki, na uwezo ukaridhika. Hata Bill Gates hajaridhika, bado anazitafuta. Kwa hiyo utafika hata dunia yote iwe ya kwako, hautaridhika. Lakini swali Yesu kauliza, itakufaidi nini upate dunia yote na mali yote ukakosa ufalme wa mbingu? Shetani anakutisha kwenye anasa kidogo ya muda mfupi, lakini anajua unapoteza raha ya milele. Bwana tuhurumie sana. Unaona hata tena waraka huu wa Paulo wa pili kwa Timotheo sura ile ya 3 anasema wakati nyakati za mwisho zitakuwa za hatari. Watu wataikataa imani, watu watapenda fedha kuliko Mungu. Ndio imekuwa sasa hivi. Huyu anahubiri LCC, njooni. Unajua hii mambo ndugu zangu ni pesa tu, unakaa chini unaingiza pesa yako, unakaa chini unaingiza pesa yako. Wewe si umejiunga, si ukae tu sasa mpaka utubiri sisi. Tubirie mambo ya Yesu. Tunataka tumjue Yesu. Waambie watu Yesu yuaja. Wahubirie watu kwamba tumekuwa nyakati za mwisho. Sasa hivi watu wanahubiri pesa. Ukihubiri Yesu watu hawataki. Wanaojifanya wako kanisani bado wanataka tu pesa. Njoni mnunue maji ya upako, njoni mnunue mafuta ya upako, njoni mkajiunge LCC, njoni mkajiunge sijui Life Insurance, njoo ukanunue nguo kwangu, nina nguo nzuri. Watu hawaambiwi habari za wokovu, watu hawaambiwi Yesu yuaje. Hivi ninyi hamstuki hata ushoga hamjapata tu kuelewa? Yesu amesema myaonapo mambo yote haya changamkeni. Hata ushoga unavyohalalishwa kwa nguvu kanisani haustuki? Hivi vita vinavyotembea huko Russia na Ukraine hauelewi? Haya matetemeko California pameungua vibaya, hauoni? Misingi ya dunia itatikiswa, hauoni matetemeko? Mafuriko hausikii? Mpaka huo unahubiri tu watu watafute pesa. Yesu akija uko live, wewe utafanyaje? Mungu atusaidie sana. Unadhani upo sawa, lakini hakika hiyo njia imekutoa usoni pa Bwana. Umeacha imani. Ulikuwa mhubiri mzuri, ulikuwa unafanya mambo mazuri, ulikuwa mwombaji mzuri, lakini ulipopokea life insurance, ulipopokea biashara, ulipopokea, umeacha hata muda wa kuomba, hauna muda wa kuhubiri, hauna muda. Yani wewe una muda wako. Na ngoja tusome katika kitabu cha Yohana. Tusome kwenye kitabu hiki cha Yohana sura ile ya kitabu cha Luka. Tuangalie kwenye kitabu cha Luka sura ile ya 21 aya yake ya 34. Tunaanzia hapo 21 Luka 34 inasema, muwe macho mioyo yenu isije ikalemewa na anasa, ulevi na shughuli za maisha haya, la sivyo siku ile itawajieni ghafla. Yesu amesema iweni macho, anasa, anasa, fieri, unajivuna, pombe sana, anasa, usilemewe na anasa, ile siku ikakupiga ghafla, ndugu yangu. Hiyo siku ambayo anakuja ikakuwa ghafla, ukawa kama wanawali wapumbavu wasiokuwa na mafuta katika taa zao. Hatapokuja ndipo naanza eti nipeni mafuta, nipeni na mimi kiwango cha Roho Mtakatifu, niombeeni. Haitakuwa tena. Anasema na masumbufu ya dunia hii yasiwalemee. Shetani anawaonyesha jinsi life ya Marekani iko magumu. Unajua hapa bila pesa, kulipa bila akaunti yako hauchungi pesa. Hana kuonyesha maisha yalivyo magumu, masumbufu ya maisha haya, masumbufu ya dunia hii. Na unakaa unaanza, ndugu zangu, unajua utakuwa tu unatumika huku na kunakuja tu online unaingiza pesa, na unachukua unaanza kuhubiri wengine, unahubiri wengine, unawavuta watu 10, unaongeza pesa ili unatamani maisha yako ya at least balance. Unasema bado nitahubiri tu, nikishakuwa kwenye level ya kupata sasa 5,000 kwa mwezi, basi hapo nitaendelea tu na kanisa, nitaendelea tu na maombi. Unafikisha 5,000, nasema lakini nikiongeza mtu mwingine nitafikisha 6,000. Bado tu masumbufu ya dunia inakuchukua, unafikisha mpaka 10,000, lakini nikifikisha 20,000 nitajenga Kongo. Bado mahesabu yapo, bado naendelea. Ghafla siku ile nakupata kama mwizi. Ghafla Yesu alijua duniani mna dhiki, lakini mimi nimeshinda, nanyi yapaswa kuishinda. Alijua Marekani kuna tabu, wakati wa mwisho ni mateso, wakati wa mwisho ni waziki, ni siku za hatari, ni siku za tabu, ni siku za kulia. Ashindaye huyo ndiye atakayepata taji, atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokolewa. Hakuna uvumilivu pasipo mateso. Ikiwa Yesu anasema atakayevumilia mpaka mwisho, alijua tutateseka. Sasa wewe unatafuta eti niko Mkristo lakini nataka maisha yangu yasiwe na mateso. Wewe ni Mkristo wa Kristo mwingine. Sija kukataza usifanye kazi, lakini chunguza kwa makini. Ndio maana tunasema hili nalo ulichunguze, maana ulikuwa mpendwa mzuri katika kanisa, ulikuwa mpendwa mzuri katika maombi, ulikuwa mpendwa mzuri katika kuhubiri, lakini ulipoanza shughuli za kutafuta fedha umeacha yote, ukisema nitatumika kesho, na hujui siku yako ya kufa. Vijana wanakufa, wazee wanakufa, watoto wanakufa, na hata hivyo usipokufa, Yesu ajapo karibu, bado utahukumiwa. Ndugu yangu mpendwa, shida za dunia hii zisitulemee. Naendelea, nasema 35, Luka 21:35, kwa maana itawajia kama mtego wote wanaoishi duniani pote. 36, muwe waangalifu basi na kusali daima, ili muweze kupata nguvu ya kupita salama katika mambo haya yote yatakayotokea na kusimama mbele ya Mwana wa Mtu. Bwana asifiwe sana. Lazima tudumu kusali daima.
Tuzidi kuomba, maana ile siku ya kuja kwa Yesu inakuja kama mtego kuwanasa watu wote waliomo duniani. Kwa hiyo kwa sababu yayo, ili tusinaswe mimi na wewe, tuwe tukisali daima. Sasa ndugu, ulikuwa mwombaji, ulikuwa umezama katika mambo ya Mungu, umeacha, hauwezi tena. Utawezaje? Lazima utanaswa na LSSC, lazima utanaswa na life insurance, lazima utanaswa na biashara vyako. Japokuwa si dhambi, lakini vitakuingiza katika dhambi, vitakutoa uweponi mwa Bwana, na vimetoa wengi uweponi mwa Bwana. Tuko na ushuhuda, ni wengi wametoka kwenye mbele ya uso wa Mungu kwa sababu ya kutafuta pesa, mali, mbocho, mbongo, franga, madolari, shilingi, pesa, china mabaya yote. Ndugu yangu mpendwa, ndugu yangu mpendwa, chunguza na hili, ulichunguze na hili. Bwana asifiwe sana. Najua bado mtakaa na kusema wewe umekaa tu na wivu hivi. Je, wewe hautumiki kazi? Mimi nafanya kazi, lakini natosheka na mshahara nilionao, natosheka. Na hata hivyo, sio tu hao, hata hizi kazi za kampuni bado zinawatoa wengi kwa Yesu. Wengine wanatumika overtime mpaka hawana muda na maombi. Siku moja kuingia kanisani tu Sunday au Saturday haikusaidii kwenda mbinguni, ndugu yangu. Yesu anasema salini daima ili usiingie mtegoni. Kama wewe unategemea tu mpaka Sunday, Yesu akirudi Monday, akija Friday, akija siku ambayo si siku ambayo wewe unaomba au ya ibada, utafanyaje mpendwa? Utawezaje ndugu kusimama mbele zake? Amesema tusali daima ili tuweze kusimama mbele zake mwana wa mtu, mbele zake mwana wa Adamu. Sasa akija siku tofauti na hiyo, utawezaje? Kwa hiyo katika mema yako, katika mafanikio yako, usije ukasema ni nguvu zako, bali ukumbuke Bwana ndiye akupaye nguvu ya kutafuta utajiri. Kwa hiyo mimi katika nilionayo, najua haya niliyoyapata ndiyo Bwana alikusudia niyapate, na kila hata nikiongezewa, namshukuru Mungu kwa sababu najua siku tu haya mapato nayoyapata yakianza kunitoa uweponi mwa Bwana, nitajua hapa haya yajatoka kwa Bwana. Jambo la Mungu alikutoe mbele ya uso wa Mungu. Kama hiyo kazi ulionayo ingekuwa Mungu akaibariki, isinge kukosesha muda wa ibada, isinge kufanya ubiri watu waje kwa life insurance, waje kwa LSSC, uache kuhubiri watu waje kwa Yesu. Ulikuwa mhubiri mzuri, sasa hivi umeachana na mahubiri ya kuhubiri watu waje kwa Yesu. Unahubiri kuhusu pesa, kuhusu nguo zako, unahubiri afu nadhani ni Mungu kakubariki. Mungu aweze akakubariki baraka za kukutoa uweponi mwa Bwana. Shetani amefanya hiyo kazi. Njia unayoendea wazani ni njia yake, lakini sio njia yake, ni njia ya mauti katika maisha yako. Na yaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa hiyo ujue hata hayo unaweza ukasema yeye ndiye aliyenipa nguvu ya kuweza, ndio, lakini bado umechagua hiyo nguvu kuifanyia mabaya. Na ubaya wenyewe ni ule kujitoa mbele ya uso wa Bwana. Ulikuwa muumini mzuri. Ngoja tusome kitabu cha Danieli. Danieli 12 tuanze aya ya 8, nasema hivi: nilisikia lakini sikuelewa, ndipo nikamuuliza Bwana wangu, mwisho wa mambo haya yote utakuwaje? 9. Akajibu, Danieli, sasa nenda zako, kwani maneno haya ni siri na yamefungwa kwa kutiwa muhuri mpaka wakati wa mwisho. 10. Watu wengi wataondolewa uchafu, watatakaswa na kusafishwa, lakini watu waovu wataendelea kutenda uovu. Hakuna hata mmoja wa hao waovu atakayeelewa. Wenye hekima ndio watakaoelewa. Bwana asifiwe sana. Biblia iko wazi kwamba wakati wa mwisho watu wataendelea kufanya dhambi. Kwa hiyo bado wewe unaweza kasema Ana wivu tu, hauwezi ukaelewa. Watakaoelewa kwamba kweli hapa tunaachana na Mungu ni wenye hekima tu. Wakati huu ni watu watafanya dhambi, yaani watu wataendelea kufanya dhambi, lakini wale watakaomtafuta Bwana bado wataokolewa, bado watasafishwa na kuwa weupe. Lakini wabaya hawataelewa. Wenye hekima tu ndo wataelewa. Wabaya wowote hawataelewa tuko kipindi kipi. Hata tuambie ushoga, tuambie matetemeko, tuambie nini inatokea, tuambie dhiki, tuambie chochote, hawataelewa. Wataendelea kutenda mabaya. Hata tuambie jameni, ulikuwa mhubiri mzuri wewe, angalia haya mambo unayoambia watu waje huko, huko hakuna usalama wa watu, waambie watu waokoke, Yesu yu karibu kuja. Lakini atakwambia acha niingize pesa kwanza, maana hataelewa. Mwisho atakuja, hao unajua unahukumu. Biblia inasema usihukumu usije ukahukumiwa. Ngoja nikwambie hii kwenye kitabu cha Yohana, Yohana sura ile ya 12 na aya yake ya 48, Yesu anasema hivi: asiyeyashika maneno yangu anaye wa kumhukumu. Neno lile alilolisikia, neno lile nililolisema ni hakimu wake siku ya mwisho. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukasema hana hukumu, na kuambia Yesu ameshasema neno unalolisikia halilolisema, neno la Mungu ndilo hakimu yako, hata kuhukumu. Kwa hiyo sio mimi, haya unayoyasikia leo utaulizwa siku ile. Ulianza biashara vizuri, lakini nilipokuongezea mali, ulipoongeza mtaji, basi ukanikimbia, ukaendelea na biashara yako, ukaanza kutumikia mali yako, ukaanza kutumikia life insurance yako, ukaendelea kutumikia LCC yako, ukaendelea kutumikia kampuni yako. Ulikuwa mfuasi mzuri kipindi yuko kambini. Nilipokupeleka Marekani, ulipogusa dala tu, ukaona pesa inakufaa, ukatumikia mali, nikatuma mtu, ukasikia kwenye video, lakini haukutaka. Neno litakuhukumu, sio mimi nitakuhukumu. Ukisema eti ninakuhukumu, sija kuhukumu, ila neno hili unalolisikia ndilo linalokuhukumu. Basi tubu, kumbuka ni wapi ulipoanguka, kumbuka ulikuwaje na Mungu. Rudi, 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 ukakumbuka upendo wako wa kwanza, tengeneza yaliyosalia. Kumbuka, elewa sasa ni wakati wa mwisho. Mungu ametusaidia hekima. Wenye hekima ndio watakaoelewa, wachache ndio wanaelewa kwamba hayo mambo yanawatoa uweponi wa Bwana. Watu wanajiita manabii, lakini sasa hivi wanaanza kutupostia haya mambo, ndugu, iko serious hii business, njooni mpate pesa. Wewe sio tena njooni mpate wokovu. Yaani wokovu kimekuwa kitu ambacho hakitakiwi tena. Hakika kweli watu wataachana na imani, watu wataachana na imani, watu wanazidi kuachana na imani kwa masumbufu na mahangaiko ya dunia hii. Watu wanaachana na imani, wameacha imani, wanaanza kuhubiri fedha, mafanikio. Watu hawataki tena Yesu, watu hawataki wokovu. Watu walihubiri watu waokoke, sasa hivi wanahubiri watu kutafuta pesa. Ndugu yangu, hivi ukiniambia nipate pesa leo, jiunge LSSC leo, njoo nunue vitu leo, njoo upate pesa leo, nikaingiza hizo pesa leo, na leo baada ya masaa mawili nikafa, unafikiriaje wewe? Yesu kasema, Mungu kamwambia Ezekiel, nikwambiapo neno umwambie mtu mbaya, usipomwambia akifa huyo atakufa, lakini damu yake nitaidai mikononi mwako. Sasa nikifa, wanijua mimi mlevi, wanijua mimi mzinzi, wanijua mimi msharati, lakini simu yako umeokoka, unanipigia simu ili nijiunge life insurance. Nilipojiunga pap, nikafa.
Na wanijua mimi ni mwenye dhambi. Afu unafariji na kujifariji kufariji wengine. Bwana laze roho marehemu mahali pema peponi. Una screenshot message tuliandikiana za LCC whatever za nini, unaposti pale. Mara ya mwisho kuchati naye haitakusaidia, bado damu yangu utadaiwa wewe. Sulijua mimi ni mzinzi, sulijua mimi nafanya madhambi, lakini hukutaka kunihubiria. Ndugu yangu, umebadilika. Kumbuka, kumbuka, hata kuhubiri mali tumekuwa wakati wa mwisho. Huu ni wakati wa kuchangamka. Changamkeni myaonapo mambo yote haya, changamka, usiwe kituko. Watu hawataki Yesu tena, watu wanataka mali, watu wanataka fedha. Unaona mtu yuko radhi kuua ndugu yake, kumtoa mtoto yake kafara ili awe maarufu, ili apate pesa. Tumekuwa kipindi kibaya, lakini wachache ndio wanaookolewa, wachache ndio wanaojua, waliokuwa na neema, wanaokuwa na hekima. Lakini wenye dhambi kutenda dhambi hawataelewa. Ndugu yangu, usio miongoni mwa watu wasioelewa. Lichunguze na hili. Chunguza biashara yako, chunguza mwenendo wako wa kutafuta fedha. Je, bado uko sawa na Mungu? Ukienda kuomba bado unasikia ule uwepo? Bado una shauku ya kuhubiri neno kwa ajili ya watu waokoke? Bado unayo? Je, bado wewe unapenda ibada kama mwanzo? Au tu ukiwa hata ibadani unawaza namna ya kuingiza hela? Unawaza wateja wangapi wamesha chat? Unawaza nini? Umekuwaje na Mungu sasa hivi? Baada ya kuanza kutafuta hiyo pesa yako kwa namna unayotafuta, umekuwaje na Mungu? Tafakari hilo, lichunguze nalo. Neno ulilolisikia litakuhukumu, ndiye hakimu wako. Neno, Yesu amesema, neno unalolisikia ni hakimu wako. Mungu atusaidie sana. Natumaini umeelewa. Tulitaka tulitengeneze. Lichunguze na hili. Kila jambo linalokutoa uweponi mwa Bwana ni dhambi. Mungu kasema dhambi zetu zinatutenga naye. Ikiwa biashara yako imekwisha kutenga na Mungu, ujue hiyo biashara imekuwa dhambi. Ikiwa life insurance imekutoa uweponi mwa Mungu, imekuwa dhambi. Ikiwa kazi yako inakutoa uweponi mwa Mungu, imekuwa dhambi. Dhambi tu ndio hutoa mtu uweponi mwa Bwana. Dhambi tu, hakuna kingine, ni dhambi tu, maana Bwana hataki dhambi. Shetani alipoonekana na dhambi, alitoka uweponi mwa Bwana, walimfukuza. Na wewe ukiwa na dhambi, lazima Bwana atakuacha. Samsoni alipoendelea na dhambi, Bwana alimwacha pasipo kujua. Na wewe usije ukaachika leo, uende ulikuwa hujui, umepata maadamu kuelewa. Dhambi tu itakutoa uweponi mwa Bwana. Chunguza na hili kwa makini. Ngoja na tuombe. Tunakushukuru Yesu, asante maana umetujalia neema ya kuelewa haya. Zidi kutufundisha, zidi kutuimarisha, utusaidie katika safari hii. Hakika tumeona wengi wameanguka, wengi wametereza, wengi wameiacha imani. Tusaidie e Bwana, tuimarishe e Bwana, wasaidie waliolala wapate kuamka, walioanguka wapate kusimama, walioteuka wapate kuwa salama, waliovunjika wapate kuinuka tena. Bwana wangu tusaidie. Mali imechukua sehemu yako. Umesema hatuwezi kutumikia mabwana wawili, mali pamoja na wewe. Tutafute ufalme wa mbingu, mengine utatuzidishia. Lakini Bwana, tumefika kipindi watu wamechoka, wamechoka na maisha, wamechoka kuvumilia, maana wanasema umekawia. Yesu tusaidie, Yesu uturumie. Nina imani utatusaidia, nina imani utatusimamisha tena, nina imani utamsimamisha dada huyu, nina imani utamsimamisha kaka huyu, nina imani baba huyu ataokoka, nina imani mama huyu ameokoka, nina imani umetusaidia sote. Asante maana wewe ni mwenye rehema, uturehemu kwa wingi wa fadhili zako jinsi ulivyo. Ninaomba yote katika jina la Yesu Kristo, ndiyo Bwana mwombezi wetu. Amen. Bwana akubariki sana, neema ya Bwana izidi kuwa pamoja nao. Uzidi kutuombea katika safari ya miba na michongoma. Miba inatuzuia, miba inatuchoma miguu, miba ni mingi, matatizo ni mengi, lakini tuna imani tutaishinda ulimwengu. Ajapokuwa dhiki, tutavumilia mpaka mwisho. Lazima tutaokolewa. Tutaokolewa siku ile tutamlaki Bwana. Mungu akubariki. Mungu atubariki. Tuko kwa pamoja na Mungu awe pamoja nasi sote katika jina la Yesu Kristo.
Amani ya Bwana itutawale. Amen.